Leo mpaka nimerekodi nimelala kwa sababu nilikuwa sina hata muda wa kurekodi. Yaani mood hiyo nilikuwa sina. Sasa wewe Mrs. Said Fella, Mrs. Mheshimiwa, Kwa nini unajibizana na watu? Alafu wewe una mgonjwa, unauguza. Inakuwaje hapo? Hapo imekaaje? Yaani wewe unauguza, una mgonjwa, alafu bado unajibizana na watu. Kwamba sijui nini, sijui kimekwenda kimerudi, fulani hajatoa msaada, fulani katoa msaada. Hiyo inahusiana nini? Ikiwa una mgonjwa. Si wanasemaga mtu ukiwa na mgonjwa ukileta maneno maneno, majibizano, maugomvi ni uchulo. Wanasemaga ni uchulo. Sasa wewe una mgonjwa, baada ya kudili na mgonjwa wako, unaanza kujibizana na watu, sijui fulani alinisaidia, fulani hakunisaidia. Alafu unatakiwa ushukuru. Hata kidogo alichokupa mtu unatakiwa ukithamini na ukishukuru. Mfano nani Simba alikupa, alichangia zaidi sijui ya milioni ngapi, akampeleka sijui mume wako India, sijui akachangia michango gani, ukapewa bado dola 10,000, ukafanya hivi. Bado tena leo unasema mtu hajakusaidia, bado unasema mtu hapokei simu. Mimi najua kidogo hata mtu ukipewa hata kijidogo tunatakiwa ukithamini. Kwa hiyo kama hukushukuru kwa hiko kidogo ambacho kilitolewa, hata ukipewa kikubwa utashukuru. Hata akisema kuongezea akupe na akupe tena, baadaye utashukuru. Alafu kingine, mtu anayekusaidia sio kwamba ana majukumu, na yeye ana majukumu yake binafsi. Kwa hiyo kukusaidia wewe isiwe tena kama ndo lazima, huo ni msaada, msaada sio lazima, mnatakiwa muelewe. Msaada sio lazima, na mtu anapokusaidia, kaamua tu kukusaidia, lakini ana majukumu yake binafsi, ana familia, ana wazazi, ana watoto, ana vitu kibao. Kwa hiyo vitu kama hivyo mnatakiwa mvielewe. Wewe unakurupuka, unaongea tena, unachamba, unajibizana, huo ni uchulo dada.